Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, with your able deputy, Mheshimiwa Gachagua, my colleague Governor Muthomi, all the leaders present, na watu wa Meru, hamjambo? Mugeni, mugeni kaire, muyaro, muyaro renge, mwekuo, ngethia ici rĩera. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Asante, asante sana. Your Excellency, I'm truly excited to be here today. Tuliposikia unakuja Meru, tukasema as good neighbors we will come and join you. Na it is a great honor kuwa hapa kama viongozi wa Embu. Niko hapa myself, our senator, Senator Mundigi, yule aliitwa wa bottom up, na MP wa Manyatta anaitwa Gitonga Mukunji, ambaye anasema kazi ni kujituma, anaitwa mtu form ni kujituma. And tuko hapa kuambia watu wa Meru tunawapenda sana. We appreciate vile mulishikilia Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Gachagua wakaweza kufika mahali wamefika siku ya leo. Sisi tukiwa Embu tunaangalia sana nini inaendelea Meru. Tukiona kama mnayumbayumba tunaanza kushika tumbo. But when we saw vile mmeshikilia Mheshimiwa Ruto, hata sisi tukapata nguvu zaidi. So we appreciate you and we love you and you are our brothers and sisters. Kwa hivyo hata ukipitia Embu, simama hapo town, kunywa chai, urume kamuguka, ukinauka Meru. Nitwaigucana na tunataka tufanye kazi pamoja. Na nataka kusema hivi, watu wa Meru, we have a great leader in William Ruto. He's a great team player. Msidanganywe ati ni sisi tulijiongoza, yeye ndiye alitusukuma na alitushika mikono sisi wote, akatusukuma tufanye kazi, tutafute kura ndio tuweze kushinda hii campaign. And to show you that he was truly the team leader, angalia wakati tulitoka Jubilee, si Jubilee imeisha? He was the engine behind Jubilee in 2013. He was the engine behind Jubilee in 2017. And is going to be the engine of the country called Kenya going forward. Sisi ombi letu ni moja tu, Your Excellency. Mheshimiwa Linturi, I'm your young sister, give me 2 minutes. Kutoka Embu kwenda Tharaka Nithi kufika Meru tunaita Mount Kenya East. Shida zetu unazijua, tunakuomba uangalie mambo nne tano. Number one, tafadhali look at the coffee reforms and get us good money for our coffee. Look at Miraa and Muguka, get us good markets, give us good money for it. Angalia majani chai yetu, get us good markets and good money. And we passed a very good law, Your Excellency, in the last parliament. But the reforms seems to be having challenges. Give it your all, get us good money for our tea. Angalia mambo yetu ya bananas. We have a lot of bananas between Embu and Meru. We can feed the whole world with bananas. Help us get market for our bananas. Help us get market for our milk. Chai, maziwa yetu ya ng'ombe tusaidie. Then bring the Hustler Fund. Vijana, si mnangoja Hustler Fund? Tafadhali leta kwa haraka tuanze kazi, sisi tuko tayari. Fomu ni kujituma. And Your Excellency, we are ready to support you. We are ready to stand beside you, behind you. Whatever you tell us to do, tutakuwa frontline to make sure you deliver as Kenya Kwanza.
And I want to tell you one other thing, Your Excellency. That deputy president you have, he's an amazing guy. Ile kazi alifanya hii Mount Kenya East akitafuta kura, tafadhali mpigieni makofi Mheshimiwa Gachagua. And he's committed to the bone to our issues. So we have no fear that with Kenya Kwanza tuko sawa. Kana ati andu akwa tuti sawa. Finally, Your Excellency, this man, come here, my brother. This guy, acha nikushike mkono, you are my brother. This guy is a brother. We started serious politics with him in 2012 tukiwa mimi, yeye na Kareke Mbiuki ambaye ameketi pale. You are aware we were the people who pushed the TNA agenda in Mount Kenya East. We call him our general. And he made Meru County yellow. From the day he decided to run for governor, this guy never left Meru County. Tafadhali, mimi naomba tu bendera ya Mithika Linturi. Bendera, bendera. Ukipatia Embu bendera, upatie Tharaka Nithi bendera, ukifika hapa kumbuka our General Mithika Linturi. Na tutashukuru. God bless you. Ni wega andu a Meru ngauka kumukethia na muke Embu kwa wingi, tunawapenda. God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Ses, gavana wetu wa Embu. Na kwa vile masaa yamekimbia sana, tafadhali Mheshimiwa Njuki pia tulikuwa naye mbunge pale, mnajua ndiye gavana wetu wa hapa Tharaka Nithi, na watu wa Meru na Tharaka Nithi ni wa Meru na kitu kimoja. And we say, tunasema tuko na two counties, one people. Mheshimiwa, nataka kualika hapa usalimie ndugu zako na nikwambie sasa, sababu we huko na Kathuri na wale wengine, tunataka mulete wa Meru na wa Tharaka Nithi ile shinda ndogo ndogo ya migogoro ya mambundas kama kule kwa Kirima na kwingine na more fire, hii mambo yazikwe katika kaburi la sahau. There is no need watu wetu wa kuendelea kupigana. Kwa hivyo tumkaribishe Mheshimiwa Muthomi Njuki ambaye pia ni gavana wetu wa hapa Tharaka Nithi. Karibu ndugu yangu.
Thank you very much, Captain Linturi, Rais wetu wa tano wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and your able Deputy Rigathi Gachagua, my fellow governor, senators na wajumbe, the clergy, very capable clergy, ambaye nimeona ndio alikuwa ameongoza siasa ya Kenya Kwanza katika Meru County. Ati Kenya Kwanza, kanisa mbele. Kanisa mbele, Kenya Kwanza, yote pamoja mbele. Na wananchi wa Meru mugeni na mukomona na metho maere, niinulie mkono sema Bwana Yesu asifiwe kama unaniona. Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais, kama Bwana Linturi aliposema Tharaka Nithi na Meru ni watu moja. We are two counties, one people. Ilikuwa nyumba moja zamani, lakini tukaweka kampaka kidogo, kwa sababu kijana akikuwa anatoka nyumba ya baba anaenda kuoa. So we are one people and our interests are the same. Na pia tumekuwa kuwa jirani wazuri, and you can choose your friends but you cannot choose your neighbors. Unaweza chagua rafiki lakini jirani ni ngumu sana, si ni ukweli? Kwa hivyo wakati unapata pia yule jirani yako pia ni rafiki, unashukuru Mungu. Mheshimiwa Naibu Rais, mimi nikisimama hapa nikikuona nikukumbuka vile kulikuwa wakati wa 20 hapa 2021 2020, kuna wakati naibu rais alikuwa anakuja Meru, hata mtu kumkaribisha kwa sababu zile tisho lilikuwa huko ilikuwa ngumu. I remember one time alikuja South Imenti constituency, katuo nilikuwa nauliza Kathuri Murungi nini inaendelea.
Akakutana na MCAs peke yake. And he never gave up. Kwa sababu ile tisho tulikuwa tumepewa katika hii Mount Kenya East, ungefikiria kwamba kuna mwenyewe ya hii East isipokuwa Mungu na sisi wenyewe na Njuri Ncheke yetu. Lakini Mungu ni nani? Kwamba leo tunasimama hapa tukiwa tuko kwa ofisi na rais wetu na deputy wake wako hapa na ndio wanaenda kuchukua kiti. Mheshimiwa Rais, the only thing I can tell you ni kwamba Kenya is very expectant. Wameamini ile maneno yote tumesema Kenya kama Kenya Kwanza, na pia wale wengi sana wameokoka, wamefuata Mungu kwa sababu wameona maajabu. Watu wetu, nataka mujifikirie kwamba because mhubiri amesema kwamba Mungu akiteua ni ngumu sana kuweka petition. Na this is what has happened in Kenya. Kwa sababu sijawahi kuona petition nyingine ambayo Wakenya wamekataa kupigana. Kwa sababu Mungu akishasema ni tick, hakuna mtu alitaka kupigana. Hata wale ambao huwa wanafuata wale ambao wanaweka kuchochea, this time waliambiwa hapana, wewe umeshindwa, nenda nyumbani, sisi tumetosheka. Kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, kwa sababu Mungu ameongea. Sitaongea mengi, lakini kwa niaba ya watu wa Tharaka Nithi na Meru na Embu ambao tumesema si ni Mount Kenya East, niseme mipaka yetu imekutanishwa na mabarabara. Sasa ingine ile viongozi kulikuwa na lobbying ambao unapata mtu hataki kuangalia nje ya kaunti yake. Kipewa kiti ya minister, akifikisha barabara kwa boda, hiyo ingine ijitetee. Mheshimiwa Naibu Rais, tunaomba this time, because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwirigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu? Tunaomba ikuwe namna hiyo so that we can continue serving our people as one united Mount Kenya East. Nikimalizia, you have given us an amazing leader in the name of Rigathi Gachagua, Mheshimiwa, in Mount Kenya East. Niseme hivyo kwa sababu he spent a lot of time here. Alikuwa anakuja na Ndindi Nyoro, saa ingine na Kimani Ichung'wah, saa ingine na wengine. Wakati huo kulikuwa na shida sana ya national administration. Rigathi acted like the former administrator he was. Na badala ya kutisha wale administrators, alikuwa anapea promise kwamba tutaongeza mshahara, tutawapandishia maofisi, tutapandisha uniform. And that idea was bought around the mountain and you had a wonderful time. Na hata wakati tumemaliza kupiga campaign, he is organizing us very well. I have to give him credit because we have seen a leader in him and we believe tutaendelea vizuri hapo mbele. Ya mwisho kabisa, hata kama naona captain umeamuka, mimi najua kwamba tumepigania hii kiti kutoka Embu. Nimeona kuna mheshimiwa speaker kule Bwana JB Muturi pale Tharaka Nithi, kijana wetu Kindiki pia, your chief agent, your legal team na captain wetu hapa, those are people who had a lot of faith in you. Wote watatu. Kwa sababu najua you normally have a big heart. Usiwache hata moja nje, tunaomba tu kwa unyenyekevu. Hata kama nyama imekuwa na watu wengi wa kukula, walikuwa wanasema zamani mkia pia sio mbaya, lakini hatutoki mkia. This time tusipite hapa kwanza hapa kwenda hivi juu. Tunaomba nyama yetu ianzie hapa ikifanya nini? Ikipanda. This is our time for Mount Kenya East, hata sisi kusikia serikali, na tutahakikisha kwamba tutatembea na wewe mpaka 2032 na huko mbele. Asanteni sana watu wangu, na Mungu awabariki.
Asante ndugu yangu Muthomi Njuki. Naomba mimi sasa nikubaliwe niseme jambo.